Aje popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha Tupige Story, kipindi ambacho kinawajia kupitia Swahili Media Network, channel ambayo inakuwa inakuletea watu mbalimbali katika stori zao za kimaisha, kujua shughuli wanazofanya, pilika wanazofanya, maisha wanaopitia na kila kitu. Leo kipindi chetu kipo tena nchini Tanzania na nimepata nafasi ya kuzungumza na Bwana Herry. Bwana Herry yeye nasikia ni mtu wa kujipindapinda, mtu wa masarakasi, mtu wa kila manake zile pilika pilika zote za kujipinda yeye anazo. Kwa hiyo sitaki nichonge sana, wacha nimwachie fursa yeye apate kutuelezea. Herry, nashukuru sana kwa kukubali mwaliko wangu katika kipindi chetu cha Tupige Story. Kwa sisi ambao hatukujui na kwa Watanzania na wengine wote ambao hawakujui, labda utupe introduction tukujue Herry ni nani, elimu yake, yuko wapi na shughuli zake kwa ufupi.
Yeah, yeah. Nashukuru sana, nashukuru kwanza. Niseme kwamba yote kwa yote, kwanza nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii kwanza ya kuweza kuongea na siku ya leo. Nipo vizuri. Kwa majina rasmi naitwa Herry Sikitiko Anderson. Jina la kisanii wananiita Potta au kipenda wengine wananiita Herry Potta. Katika Instagram natambulika kama Potta TZ. Shughuli zangu ni msanii wa sarakasi, nacheza sarakasi. Huwa tunafanya maonyesho nchi mbalimbali na hata nyumbani pia tukipata fursa huwa tunafanyaga maonyesho. Ya, hiyo ndo tuseme, huo ndo utambulisho wangu mfupi. Pia ni elimu yangu ni ya kawaida, elimu ni ya kawaida. Nashukuru Mwenyezi Mungu tulifika mpaka darasa la saba, huko kwingine hatukuweza kuendelea kutokana na changamoto za kimaisha, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tunajifunza vitu vingi kupitia hizi sanaa zetu tunazofanya. Tunapata kujua vitu vingi sana japokuwa hatujaenda katika madarasa makubwa ambapo kuna vitu vingine tungeweza kuvijua kupitia elimu, lakini sasa tumeanza, Mwenyezi Mungu katubariki, tunaanza kuviona vile vitu bila kupitia ile elimu ambayo ya darasani, tunapata kuviona kwamba hapa Wahindi wanaishi hivi, wa Oman wanaishi hivi, utamaduni wao upo hivi. So tunashukuru Mwenyezi Mungu inshallah.
Sawa. Herry, kwa sasa hivi labda uko wapi?
Kwa sasa hivi nipo nyumbani Tanzania. Nipo nyumbani Tanzania na kama mwezi hivi na wiki kama mbili.
Sawa. Nashukuru sana. Unasema hukusoma elimu ya darasani kihivyo, lakini ulikuwa na talent au elimu yako nyingine ya kujichakachisha katika kutafuta maisha imekufanya uko hapo ulipo. Labda kitu gani ambacho kilikufanya ukaona kichwa changu labda sasa hivi nisichukue elimu niingia kwenye talent ya kufanya mambo ya sarakasi?
Yeah. Kwanza tukisema hapo kwenye sarakasi, kwa sababu kabla sijaingia kwenye sarakasi nilikuwa baada ya kuona shule sipo vizuri sana, niliamua kujihusisha katika masuala ya music. Mimi ni DJ, ukiacha masuala ya sarakasi ni DJ, na nilikuwa nafanya kazi hizo katika kampuni mbalimbali, tushafanya nao kazi kama TBL ambao nikisema TBL ni TBL Boys, ni hawa Serengeti, no Serengeti, ni Kilimanjaro Safari, si nini, au nilikuwa nafanyaga nao promotion za hapa hapa nyumbani, lakini kuna baadhi ya vitu vilinisukuma nikaona, sasa kwa nini nisiingie kwenye sanaa? Kwa sababu mimi niko na rafiki zangu wao wanafanya sanaa, mimi nafanya sanaa yangu ya DJ. Kwa hiyo walikuwa wanaenda wananihadisia baadhi ya vitu. Sasa kuna baadhi ya vitu walikuwa wakinihadisia, sasa inanipa hope, I wish sasa na mimi siku moja niende nione hivyo vitu, umeona. Lakini sasa yani iliteki muda kidogo, lakini nilitoka kwenye DJ pia nikaingia kwenye sarakasi na Mwenyezi Mungu alinijalia kwenye sarakasi pia nika kupata bado sijaweza nikasema sijafanikiwa yale mafanikio ninayoyataka, ila kidogo kuna baadhi ya njia sasa naanza kuiona kwa kumbe huku nilikuwa nachelewa, ila huku hivi kwa napata kujifunza, napata marafiki tofauti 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 na hapa nilikuwa natengeneza marafiki, lakini ni wa hapa hapa nyumbani, ambaye labda ni Songea, sijui Bukoba.
Yaani labda hapo hapo unajua kutoka kwenye UDJ kwenda kwenye sarakasi naona ni mbali zaidi kuliko kutoka kwenye UDJ kuingia kwenye kuwa mwanamuziki.
Na
Kwa nini labda kwenye UDJ labda uka create nyimbo zako mwenyewe ukaingia kwenye kuimba rather than kutoka kwenye UDJ moja kwa moja mpaka kwenye sarakasi?
ndio. Tukisema masuala ya kuimba kidogo, kuimba dancers, naweza nikasema kidogo vitu Mwenyezi Mungu, maana wanasema Mwenyezi Mungu hawezi kukupa vyote.
Napenda kucheza lakini siwezi kucheza, umeona? Napenda kuimba ila siwezi kuimba. So nilikuwa nafanya DJ, nikaona nitoke kwenda kwenye sarakasi, yani kwa sababu ni si niseme vipi, ila ni marafiki zangu ndo walinisukuma zaidi ya niweze kutoka kwenye DJ ili niweze kuingia kwenye sarakasi, kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Mudi na I think now yupo Germany, yeah, yupo Germany. Huyo ndo alikuwa ananipush kila siku ananiambia, "Ah, Potta, wewe mbona mwili wako mzuri, unaweza kuja kwenye sarakasi, unaweza ukafanya hivi na hivi, japokuwa itachukua muda, lakini unaweza kufanya." So yeye alivyokuwa ananiambia ile kila siku, hasa kuna siku naomba nikukumbushe kidogo kitu ambacho kilinisukuma zaidi, sababu mimi niko DJ wa kawaida, nafanya promotion za kawaida, napata hela za kula, napata hela ya kulisha familia, napata pesa ya kulipa pesa ya kodi. Kwa hiyo rafiki yangu alipata tour kama mbili tatu. Kuna siku moja alivyorudi alinitafuta akaniambia, "Potta uko wapi?" Nikamwambia nipo nyumbani. Ah, basi nakuja, kuna sehemu nataka unisindikize. Alikuwa ananifanyia kama surprise. Kweli akaja nyumbani, alikuja na pikipiki, tukatoka hapo na naomba unisindikize twende Chanika. Nikamwambia ah, poa. Kweli tukatoka mpaka Chanika, tumefika pale kuna sehemu tulishuka pale magari ya Mbagala ile ya tunaingia tena ndani ndani kidogo, kuna sehemu unaingia. Kwa baada tulipofika akanionyesha, unapaona hapa? Nikamwambia eh, ni alikopo amejenga nyumba kawaida, bado hajaimalizia, lakini ni nyumba kubwa ambayo nyumba ya kuishi familia, japokuwa ilikuwa bado haina fence, lakini alikuwa akishaekeza bati. Akanambia, umeona mimi ninachokifanya ndo kimenisaidia kufanya hichi kitu. So hata wewe pia ukiingia baada ya muda kadhaa, na wewe una uwezo wa kufanya hichi kitu, sio?
Mm.
Unaelewa? Kwa ile ilinirudisha ikanirudisha nyumbani, ikanifanya nina mawazo sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni chachu kubwa ambayo ilinipelekea mimi niingie kwenye sarakasi kwamba kumbe unaweza ukafanya sarakasi na ukabadilisha maisha yako kwa haraka kama kidogo kichwa chako kitakuwa kina akili.
Sawa.
Kwa hiyo hicho ndio kilichonisukuma zaidi.
Herry, hapo sawa, nakubaliana.
Na
Labda kwenye sarakasi uliingia katika umri gani? Kwa sababu unajua sarakasi ni viungo navyo viwe viko laini sana, na most of the people wanakuwa wanaanza akiwa katika umri mdogo, ambapo bado wanakuwa wanauendeleza.
kweli kweli kweli, umri mdogo, umri mdogo.
Wewe unasema mpaka the time friend wako anakuchukua hujaingia kwenye sarakasi, kwa hiyo viungo havijawa vimekuwa, labda vilikuwa vimeshakacha.
Yeah.
Kwa hiyo labda ulianza kwenye mambo ya sarakasi kwa umri gani?
Ah, nakumbuka nikiwa kama na miaka, kwa sababu nikisema labda nilirudi rasmi nikiwa na miaka 23 ndio nilirudi rasmi kwenye sarakasi, lakini nilikopo na ile inaingia natoka, naenda natoka, nakuja natoka, yaani sio kwamba kipindi hicho nilivyoingia miaka 23 sio kwamba nilianza, kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya, ila nilikuwa naacha kutokana na nilikuwa na kazi ambayo inaniingizia hela, lakini sasa kwenye sarakasi nilikuwa naenda kufanya mazoezi uingizi hela.
Okay.
Kwa sasa kuna muda yaani nabishana na hivyo vitu. Kuna muda nataka kweli kwenda kwenye mazoezi, lakini sasa nafikiria pale sipati hela, lakini nikienda kwenye kazi zangu za DJ napata hela. Kwa hivyo
Mm. Sawa. Kwa sasa hivi uko kwenye sarakasi full time, si ndio?
ya yaani maisha yangu yote sasa hivi ni sarakasi, yaani uniambii kitu chochote zaidi ya sarakasi.
Sasa tuelezee kwa ufupi routine ya sarakasi iko vipi, alafu ni uko kwenye timu, uko kwenye kundi ama unafanya wewe mwenyewe kivyako vyako?
Yeah. Ah, mi nafanya kwenye kituo, tuna kituo ni Mama Africa, kipo Magomeni, shule ya Hazina pale. Ah, tupo na timu. Nikisema nielezee nilipotoka kidogo, tuongee kwa ufupi ili tuweze watu waweze kupata vile vitatu waelewe. Ila nilipata na ilinichukua kidogo kutokana kama hivyo ulivyosema, nilianza kweli, nilirudi tena nikiwa mtu mzima, kuna baadhi ya viungo vinakuwa vimekaza, so kuna muda nikaa najigea muda wa mazoezi, muda mwingi wa mazoezi, stretching ya ikaa hivyo hivyo kidogo kidogo nikawa nakuja najifunza vitu hiki naweza, kwa sababu pattern ambayo naifanya mimi nafanya sarakasi lakini ni nguzo. So nikisema nguzo nahisi hata watu wengine ambao wapo kwenye sarakasi wanakuwa wanaelewa. Nguzo anakuwa na vitu vingi kama mpandaji, umeona. Kwa hiyo mimi haikunichukua muda sana kuweza kuwa fit katika ule unguzo, kwa sababu pati zangu likopo kama kuwabeba zaidi ya watu sita, watu watano, kuzuia zuia baadhi, nikisema kuzuia baadhi ya maumbo ya sarakasi. Kama kuna baadhi ya video nitakutumia pia utapata kuziona ambazo mimi nakuwa nafanya, kunatisha watu.
Kwa hiyo ilinichukua muda kama I think miaka baada niliporudi rasmi ilinichukua kama miaka 2 hivi, ilinichukua kama miaka 2 ili kuweza kuwa sawa, lakini pia nilipitia changamoto nyingi kwa sababu nilishaamua sasa, niliacha kazi yangu ya DJ, nikasema sitaki sasa, ni focus na huko, kwa sababu DJ napata pesa, lakini pesa ninayopata sio ya kunifikisha kufika mbali zaidi, kwa sababu nilikuwa na plani zangu nyingi nikiwa kama kijana nilikuwa nazihitaji kuzifanya, lakini kwa siwezi kuzifanya kwa wakati. So nilipoingia kwenye swala la sarakasi, kwa sababu niliingia, niliacha kazi, kwa kuna changamoto nikawa nazipata, nilizipata changamoto za kimaisha, kwa sababu upati pesa, unaenda mpaka jioni, unarudi upati chochote kitu zaidi ya kuingiza tu mazoezi. Kwa hiyo nilifanya, ilinichukua zaidi ya miaka 2 kama nilivyoongea, nadhani 2020, ya 2020 ndo nilipata nafasi ya kwanza ya kusafiri.
Kuna kitu umezungumza, umesema wewe nguzo na unabeba watu, na nikikutizama sometime, nikizitizama zile sarakasi, nguzo anakuwa ni mtu ambaye anaweza kabeba mpaka watu watano sita.
Ya.
Nikikutizama wewe, maanake siuoni kama una mwili huo, labda tuelezee kuna kuwa una balance gani ambayo unatumia mpaka watu wakawa wanakuparamia kiasi kile, na nikikuona wewe manake si mtu ambaye umekatika hivyo.
Ya. Kweli unaweza ujue kwenye sarakasi unaweza ukaona mwili wa kawaida, unaweza mtu ujue sarakasi sometimes kuna baadhi ya vitu sisi tunavifanya hapo watu wanashangaa, kwa sababu mtu anaweza akakuona akakuchukulia huyu mtu wa kawaida, huyu blazameni tu, huyu muuni tu, yupo hivyo, lakini kumbe upo hivyo. Alafu mwisho wa siku ukafanya kile kazi yako au kile kitendo ukakifanya, mtu akashangaa, ha, huyu ndo anafanya hivi, kwa nini anaweza kufanya hivi, mbona huyu kama mimi? Alafu sasa yeye akataka kutry akajikuta anashindwa kufanya hicho kitu. So kuna mazoezi ambayo sisi tunakuwa tunapangiwa kama manguzo, kuna mazoezi. So unaweza ukawa huna mwili mkubwa lakini ukaweza kufanya vile vitu ambavyo vinahitaji mtu awe na mwili mkubwa ndio aweze kufanya kile kitu, lakini wewe pia ukawa na mwili wako mdogo na ukaweza kufanya kile kitu kutokana na nini? Kuzingatia yale mazoezi ambayo wewe unatakiwa kuyafanya, pia kuyatunza mazoezi yako hivyo. Kwa hiyo vitu vyote vinawezekana, yani ni kujitoa tu na kuwa na mazoezi, na ukishafanya mazoezi kuna vitu vinaingia automatically mwilini, kwa hiyo vinakuwa vipo.
Sawa sawa. Kuna watu mimi nilishawahi kuwasikia wanasema bwana, wafanya sarakasi mnakuwa mnatumia juju. Ni kweli?
Ah, sio kweli. Sidhani. Mimi nachoamini, unasikia kaka, mimi nachoamini siku zote, nachoamini katika mazoezi, yani mcheza sarakasi ni sawa sana mcheza mpira.
Yeah. Mm.
So kama utakuwa ujipi muda wa kufanya mazoezi, na pia kama utakuwa ujipi muda wa kupumzisha mwili wako, na pia kama utakuwa ujipi muda wa kuyalinda yale mazoezi yako, basi huwezi kufanya kitu chochote. Yaani hakuna uchawi, hakuna ujini, hakuna nini, yani vyote katika sarakasi ni mazoezi kaka. Hivyo watu sometimes wanaongea kwamba wale wana mazingaombo, ule uchawi, sisi na hivyo vitu vipo. Hata sisi zamani tulikuwa wakati tunaangalia TV tulikuwa tunasema Wachina waongo, mtu anakaaje pale? Unakuta tunabishana vile vitu. Lakini kumbe hamna, vinawezekana kwa sababu sasa hivi mbona Tanzania wanafanya hivyo vitu. Hata kama watu wengine watapata bahati ya kuicheki hii interview, wasiogope kama wanahitaji kuingia katika swala la sarakasi au wanahitaji kujifunza. Mimi naweza nikasema hata kama una miaka 20 bado hujachelewa, au muda bado unao. Kikubwa tu kuizingatia misingi ya kile kitu ambacho unataka kwenda kujifunza na pia kuheshimu, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina misingi yake na pia kinakuwa kina masharti yake. So kama utasema ufocus sasa na kile kitu na ukazingatia yale masharti yake, mimi naamini kila kitu kinakuwa sawa. Sio katika kuroga, sio katika uchawi, sio katika siu hivyo. Watu tunafikiria hivyo, lakini ni mazoezi, hakuna kitu kama hicho. I swear.
Routine mazoezi yako inakuwa iko vipi? Yaani kwa siku labda unatakiwa ufanye mazoezi kwa muda gani ili uwe fiti, na katika hayo mazoezi ni kitu gani ambacho mnakizingatia zaidi kuhakikisha unakaa katika shape ambayo haitakutoa katika kuperform endapo mtakuwa mnafanya maonyesho?
Kitu ambacho kwa sababu pale kunakuwa kuna program na wewe binafsi mtu unakuwa na program yako. So kuna muda unakuwa kuna mazoezi ya pamoja ambayo tunashirikiana zaidi ya watu 10, 15, watu 6, watu 5. Lakini mfano kama mimi naweza nikasema leo Jumatatu hii nataka niende mazoezini. Kwa hiyo Jumatatu nataka niende mazoezini, nakuwa na ratiba yangu nimejiwekea, labda kuna vitu, kuna muda fulani nataka niende sehemu fulani. Kwa hiyo nikifika labda mimi nahitaji kukimbia, baada ya kukimbia nitarusha mateke, nikisharusha mateke nitaruka kamba, kama nikisharuka kamba nikimaliza nitaenda kupiga zangu pushapu.
Nikipiga push up nitaenda kujivuta, kuna mabomba ya kujivuta pale mazoezini kwetu. Umeona, hayo yote yanakuwa yapo katika kutengeneza wewe au katika njia ya kukuongeza nguvu. Kwa hiyo mimi ratiba yangu kwa siku, mimi na ratiba yangu, yaani ukiacha ratiba ya watu wa kawaida, mimi na ratiba yangu kwamba kila nikifika ni lazima nikimbie. Nikishakimbia kama zaidi ya nusu saa, nitachukua kamba, nitaruka tena nusu saa, nikishachukua kamba nitarusha mateke ili niweze kufanya stretching ya mwili, viungo vyangu vyote viweze kuwa sasa automatically kwa kile kitu ambacho nahitaji kukifanya. Basi nikiona mwili wangu upo sawa, naendelea na vitu vingine.
So,
Yeah.
Unakuwa na mkufunzi ama ni wewe mwenyewe tu peke yako?
Nakuwa ni mimi peke yangu, ila kipindi cha nyuma tulikuwepo na mkufunzi ambaye alikuwa anatuelekeza, ila kwa sasa hivi sasa tayari sanaa ninayo ishaingia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa naelekezwa kipindi kile tayari nipo navyo. Kwa hiyo nakuwa navipitia vile vitu nilivyoelekezwa, na mimi kuna vitu vingine, unajua sasa hivi dunia ipo kwenye digitali. Kuna baadhi ya vitu pia hata kama wewe unahitaji kujifunza kitu unaweza kaangalia tu kwenye YouTube, kaangalia kuna kitu fulani nimekiona hiki na hiki. Kwa sababu muda mwingine pia tunaangalia kujifunza kupitia hizi YouTube.
Umesema mnakuwa mko kwenye group, kundi, maanake kama mtakuwa mnaenda kufanya show na wewe unasema unafanya mazoezi kivyako. Je, routine zile za show ambazo mnafanya kama group mnakuwa mnafanyaje?
Yeah.
Kila mtu ana train kivyake au mnakuwa mna train as a group ili kuperform, kila mtu aende katika routine iliyokuwa sahihi, wala asitokee matatizo katika kufanya performance?
Ya zake ipo hivi. Mfano labda kama mimi nakuwa na agent, sio agent, mfano tu labda naweza nimepata kazi labda Kilimanjaro hoteli, ile kazi inahitaji kuwa na watu zaidi ya sita au watu watano. Kwa hiyo ninachokifanya mimi nawapigia simu, huenda wakawa wapo mazoezini au mwingine naweza hayupo pale katika mazoezi, yupo sehemu nyingine. So ninachofanya nampigia simu, tunafanya connection meeting, tukutane, tunajipanga. Kwa hiyo tunaanza mazoezi ya kwa pamoja ili kuweza kutengeneza show ya pamoja. Kwa hiyo ni lazima tukutane. Kwa hiyo tukitengeneza ile show kwa pamoja, tukishamaliza tuna mazoezi ambayo pia tutakuwa tunafanya kwa pamoja kwa ajili ya kutengeneza nguvu, ujue kila mtu anakuwa ana nguvu ya kile kitu ambacho tunaweza kukifanya. Kwa hiyo inakuwaga hivyo, tuna lazima tukutane kwa pamoja.
Okay. Sasa ulikuwa unasema umeanza kusafiri mara ya kwanza kuelekea nchini India, tupe ulikuwaje kuwaje ukaipata hiyo nafasi ya kwenda India?
India baada ya kuelekea na mazoezi na baadhi, kwa sababu ukifanya mazoezi automatically kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinaonekana. Umeona? Kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinaonekana, unakuwa uwezo wako pia unakuwa unaongezeka na watu wanauona ule uwezo wako. So baada ya kufanya mazoezi kwa juhudi na jitihada ambazo kuna vitu nilivyokuwa navilenga, kwa kuna baadhi ya watu waliniona kwamba yule Potta alikuwepo sehemu fulani, ila kwa sasa hivi ametoka ile sehemu fulani, yupo katika sehemu fulani, kwamba anaweza kwenda sasa hivi kwenda kufanya kazi, inabidi tumpatie kazi akajifunze, aone kwamba hii swala la sarakasi likoje, maonyesho yake yakoje, watu wanasema wanaenda nje wanafanyaje fanyaje. Kwa hiyo inshallah nashukuru Mwenyezi Mungu, kuna blaza wangu anaitwa Blaza Chinga, nao sasa hivi yupo nani, yupo nchi gani? Yupo Uingereza, ya yupo Uingereza sasa hivi. Akanambia mdogo wangu, hapa nimepata kazi ila ni India. Kwa hiyo kutokana hii ni kazi yako ya kwanza, usikatae. Nikamwambia blaza, mimi sichagui kazi, kazi yote mimi naenda kaka. Kwa hiyo sijali, kama mipango ipo sawa, basi mimi nitaenda kufanya kazi. Kweli yeye alipigia mikataba, tukaipitia mikataba, tukakubaliana, tukaenda kufuatilia visa, tulipata visa. Sasa baada ya kupata visa kidogo kuna changamoto ilitokea kwa ule bosi wetu ambaye alitaka yeye atuchukue twende kule. Changamoto iliyopatikana kwa tunaenda kufanya kazi kwenye sarakasi. Nikizungumzia sarakasi, baadhi ya wasanii wa sarakasi wanaijua sarakasi au wenyewe wanaita silk. Kwa baada ya kwenda, baada ya kupata hiyo kazi, bosi katika kufuatilia fuatilia ikopo tushapata visa, issue ikopo ni tiketi nakumbuka. Ya ilikuwa tiketi tu, atume tiketi tuondoke. Kwa kabla ikufika tiketi akatutumia message blaza kwamba bwana, kwa sababu tulikopo kuna timu mbili za watu watano watano. Kwa hiyo grupu ya kwanza iliondoka, grupu ya pili ndio ilikuwa na mimi nipo. Kwa katika hiyo grupu ya pili ikapigiwa simu, bwana yule bosi wenu ambaye alikuwa anahitaji mwende amepata matatizo katika ile sarakasi, ilipeperuka na upepo kule kule India kwa wenzetu kuna sometimes kuna upepo mkubwa mithili ya kimbunga. Kwa hiyo ile sarakasi lilipeperuka, kwa hatukuweza sasa kwenda kufanya kazi.
Kwa yule bosi alisema naomba nipe muda nijipange, nikishakuwa sawa basi nitachukua kwa sababu tayari nyinyi mna visa. Nikasema sawa inshallah. Baada ya bosi kusema hivyo, yeye alimpatia maagizo blaza wetu huyo blaza Chinga, naye akatufikishia kama ilivyo. Lakini hapo hapo tulikuwa tuna ajenti ambaye naye ni Muhindi anaitwa Shamshad. Kwa hiyo ajenti yeye akaona sawa, mbona wana visa alafu ishi ndio imekuwa hivi. Sasa yule ajenti akataka yeye kama yeye atuchukue sisi atupeleke kwenye sehemu nyingine ya kazi, ukiacha yule bosi ambaye tulibageni naye muda. Kwa hiyo baada ya kumfikishia taarifa hizo yule blaza wetu, blaza akatucheki mmoja mmoja. Mimi nikasema ni sawa, lakini je, katika masuala ya malipo itakuwaje? Ni kama yale malipo ya mwanzo? Blaza akaniambia malipo kidogo yamekuwa tofauti. Yamekuwa tofauti, ni shilingi ngapi? Akaniambia sasa hivi hii kazi anataka huyo ajenti kwa atalipa kiasi fulani. Sasa mimi nikachekesha, kweli kazi naitaka na kazi yangu ya kwanza. Pia nataka watu nikawaaminishe kwamba nimeshatoka kwenye UDJ, nipo kwenye sarakasi na sasa hivi sasa nina uwezo wa kusafiri niende nikaonyeshe sanaa yangu ya sarakasi, kwa sababu hata hivyo bado kuna baadhi ya watu walikuwa waamini kwamba yule anapoteza muda wake, yani kaacha kazi yake ya UDJ kwa inamuingizia pesa alafu anaenda kwenye sarakasi. Sasa sarakasi na hapo nishakaa miaka 2 bila kusafiri. Kwa hiyo watu wengi wakawa napata changamoto kwamba wewe unajichelewesha, unapoteza muda wako hivi na hivi. Umeona? Kiasi hapo sasa tukiji kwenye pointi ya blaza yangu, baada ya kumwambia kuna kiasi alinitajia, mimi nikamwambia hicho kiasi mimi siwezi kwenda kufanya kwa sababu hapa Tanzania nikifanya kuna mianya yangu nikifanya kidogo naipata hii pesa. Kwa hiyo naomba blaza nisamee, tafuta watu wengine aende. Mimi sitoweza kwenda. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni safari ya kwanza ambayo nilitakiwa kwenda India, lakini nilijaribu kuikataa safari kwa sababu ya maslahi ya kipesa. Maslahi ya kipesa yalikuwa ni madogo sana, alafu nilikuwa naenda kufanya kazi nchi za nje, na maana sio kwenye nchi yangu. Sababu kama sehemu ni napoenda kufanya kazi sio kwenye nchi yangu, I think nipewe pesa nyingi zaidi. Umeona? Lakini sasa haikuwa hivyo. Kwa hiyo nilishindwa kwenda huko. Hiyo ilikuwa safari ya kwanza nilishindwa kwenda, lakini nikaitimiza tena baada ya kupata safari nyingine ya kuelekea nchini Iran.
Ngoja hapo hapo kwenye safari yako ya kwanza, unajua kuna watu wengi especially nyumbani, mentali zetu tunakuwa ukikaa Tanzania pale usikia kuna safari za Ulaya, Asia, South Africa na nini, akili nakwambia bwana, wacha twende nayo, achana nayo, chochote itakapokuwa huko wacha iwe.
Yeah.
Wewe kwa nini moja kwa moja kafikiria no? Kwa sababu hichi ambacho naambiwa ninalipwa kule ni hichi ninachokipata hapa nyumbani. Kwa hiyo haijakujia bwana, lakini kule ni out of Tanzania au out of Africa, wacha nende ili nami nikajaribu kuona zari la nje ya Tanzania au nje ya Afrika liko vipi.
Hivyo vitu vyote niliviwaza, lakini vyote kwa vyote niliwaza kwanza familia pia. Niliwaza familia kwamba je, naenda sehemu, kwa sababu mkataba kwanza pia nao ulikubana, yani tulikuwa tuna show nyingi kuliko ile pesa ambayo tuliekewa ambayo tutalipwa. Yani show zilikuwa ni nyingi kuliko pesa tunaolipwa, alafu pia mazingira yalikuwa kuandaliwa mazingira mazuri ambapo nilipopitia katika mkataba, kwa sababu tulikuwa tufikie hoteli. Bosi kwa message sisi tufikie kwenye sarakasi ambayo sarakasi ataweka mahema. Sasa nikaona sasa kwa nini naenda kweli, nilikuwa nahitaji kusafiri, nahitaji kupanda ndege. Kwanza cha kwanza nilikuwa nahitaji kweli kupanda ndege. Yaani hilo natakiwa kwanza yaani ndege ilikuwa ipo katika kichwa changu. Naendaje? Kwa sababu kila siku ikipita pale, mimi nitasafiri na ndege, nitaenda wapi? Nitapoenda huko naenda kufanya nini? Eh? Lakini katika moyo wangu yani naifurahia ndege na namnayo.
Sasa
Kwa hiyo sasa lakini hivyo nivyo vyote nilikuwa nachanganua pia nikanachanganua na safari naitaka, I wish nipande ndege. Nafikiria pia nikiondoka kwa hela hii familia yangu itaishi vipi? Lakini moja yote kwa yote mimi nilisema tu ngoja nifunike kombe, mwanadamu apite, mambo mengine yataendelea, mambo mengine yataendelea kama Mwenyezi Mungu amenijalia, Mwenyezi Mungu amepanga mimi kama nitasafiri basi nitasafiri, ila hii acha kwanza waende wengine wakapate riziki.
wanadamu wapite. Ikaja nafasi ya Irani sasa.
Ikaja nafasi ya Irani, japokuwa nayo ilikuwa na changamoto. Na nakwambia leo bando letu tu alitoshi jamani.
Ehe,
Hapa sasa hiyo safari ya Irani sasa. Safari ya Irani nimepata bwana.
mchongo ulikuwaje wa Irani?
Chungwa Irani huo. Kaka, maisha haya.
Eh,
Acha tu. Mchongo wa Irani bwana ulikuja blaza, nipo mazangu mazoezini tena huo mchongo ulikuwa wa mwanangu anaitwa Daudi Odinga huyo, yupo Zanzibar sasa hivi.
mm,
Kapata alipewa hiyo kazi, sasa hiyo kazi nayo kidogo yeye Hakuitaka kuna maslahi yake, yeye naye alikuwa kashaipata hiyo kazi, kuna maslahi kidogo kama mimi nilivyokuambia. Kwa naye katika maslahi nahisi iko masuala ya kipesa ilikopo nayo ni ndogo. Kwa hiyo sasa yeye naye hakutaka mimi kuniambia ukweli. Akaniambia tu bwana, hao wananitafuta mimi, ila wewe kama vipi ongea nao, hao wana kazi fulani, wewe ongea nao kama vipi uende wewe nafasi yangu. Kwa sababu siku hiyo anatafutwa, yeye alikuwa apokei simu, kwa hiyo ikabidi nipigiwe mimi simu, bwana mtu fulani yupo hapa, nikamwambia yeye yupo. Kwa hiyo nataka nimpe simu, ananiuliza huyo nani? Mtu fulani anapiga simu. Ah, umeona? Kwa badala hapo sasa, baada ya kukata simu, nikamwambia kwani vipi hawa wana kazi yao moja mbili tatu, lakini mimi hiyo kazi siwezi kwenda. Ila wewe kama vipi ongea nao. Wewe jaribu kuwafahamisha unavyojua wewe, ongea nao kama vipi hiyo kazi uende wewe. Basi kweli mimi ikabidi baada ya kukata simu, baada ya nani kukata ile simu yao, nikawapigia tena kwa mara ya pili, bwana vipi bwana, huyu mtu kaniambia hivi moja mbili tatu, lakini mbona hiyo chance hata mimi naweza kwenda kufanya, naomba kama vipi mnisaidie, nipe hiyo nafasi mimi. Akasema "Ah, basi ngoja kwanza." Maana huyu nilikuwa naongea na rafiki yangu, afu ndo kuna rafiki yangu, kuna blaza mwingine anaitwa KB, ndo alikuwa ndo mwenye huo mchongo. Basi ngoja kwanza niongee na blaza KB hapa, alafu nitakwambia nini kinachoendelea. Huyo mwanangu alikuwa anaitwa Chaufu Ramadhani. Basi sawa, ikabidi nisikilizie. Mara akanipigia simu, uko wapi kwani? Nikamwambia mimi nipo mazoezini hapa Magomeni. Ah, sikiliza, njoo hapa Kinondoni chapu na pasipoti yako. Na pasipoti yangu tena, mbona vitu vishaanza kwa haraka haraka ghafla? Kweli mimi ikabidi nitoke hapo mazoezini, sijataka tena kufanya chochote. Nikaenda zangu nyumbani kwa sababu pasipoti nilikuwa sitembei nayo. Kwa pasipoti yangu moja kwa moja Kinondoni. Fika Kinondoni nikaonyesha pasipoti hapa, ah, basi lete twende tukapige picha. Na utaratibu wa kupiga picha zile, bosi kwa kuna picha kwa anazitaka za kwa pamoja. Kwa tukamtumia, badala hapo ndo zikaanza sasa process. Kumbe wenzangu sasa kipindi washaniita hapo, wao process walishaanza muda na mikataba alishatumiwa, washasaini. Kwa hiyo walipochukua ile passport yangu moja kwa moja tulienda kwa huyo blaza hapo Kinondoni tulipoenda kupiga picha ni karibu na kwake. Kwa hiyo tukaenda kwake, akaiacha kwa mke wake, akaniambia basi vitu vingine tutawasiliana. Ah, sawa. Kwa hiyo kipindi tunaendelea kuwasiliana, ikuchukua siku mbili tatu, walisafiri wote ambao nilienda kupiga nao story wale. Safiri ka kwanza hawakuniaga, ina maana kawa wameondoka tu. Unajua hizi safari zetu sometime unaondoka tu kimya kimya. Mbona huyu mtu kimya?
Okay.
Baada ya kumpigia pigia simu tena kumcheki hapatikani. Baada ya kuendelea kumcheki online, baada ya siku mbili ndo anaambia, ah, sisi tupo Irani. Ah, mpo Irani, tushaondoka. Kwa hiyo inakuwaje hiyo kazi? Ah, wewe subiri subiri, ila huku utakuja. Bosi ameona kama wewe utachelewa, ameona wewe kwanza uje, kwa sababu ile nafasi yangu ilikuwa ya mtu mwingine, ambapo vitu vyake vyote vilikuwa tayari vipo full. Kwa mimi vitu vyangu vipo bado havijaanza kuandaliwa. Kwa hiyo lazima mimi nisubiri wao watangulie.
Okay.
Umeelewa hapo kaka?
Sawa sawa.
Basi
Naendelea.
tukaendelea basi baada ya kuendelea kufanya nao mawasiliano, akatambia sisi tupo huku, endelea kufuatilia vitu vingine, nenda kanani, kipindi kile ndio lazima uende test ile COVID test ufuatilie hivi na hivi, lakini nikaona kama tayari washaniacha sasa, si washaondoka. Lakini nilikuwa nikiongea nao kwenye simu ananipa moyo, amna wewe unakuja, mbona bosi anakutaka usijali. Basi huwezi amini, kuna siku vitu vyangu kama vimetumwa full, akaniambia nenda kwa shemeji yako kachukue pasipoti. Kwa hiyo siendi ubalozini, nikamwambia wewe uende ubalozini ukapate nini wewe? Visa yako hii hapa ya tourism. Kwa first time napewa visa ya tourism, natakiwa nitoke Tanzania nielekee Dubai.
Mm.
Visa yangu kwa inaniambia natoka Tanzania naenda Dubai wiki 2.
Okay.
Nikamwambia "Ah, sasa mbona hapa hii visa ambayo oh, usijali wewe tulia, bosi wako ndo anafanya kila kitu. Kwa hiyo hapo iangalie, fanya vitu vinavyotakiwa, fuatilia kwa mwisho mwisho hivyo, hakikisha kila kitu chako unaviweka sawa uweze kuondoka. Naondoka peke yangu hapo kaka, first time hiyo ndo uhakika sasa nasafiri, afu ndo nipo mwenyewe, watu washaondoka, na hiyo ndo kazi yangu ya kwanza. Sina experience yoyote ya kusafiri.
Na dream ya kupanda pipa imefika sasa.
Na leo na pipa ndo ili hapa sasa, nikopo ndoto yangu, kumbe naiota kila siku ndo hii hapa. Basi kweli Mwenyezi Mungu kajalia, siku hiyo natumiwa tiketi, na nilipokuwa sasa mapepe sasa, maana unaweza kasema mapepe au shauku, ameingia tiketi ile tiketi inasema kwamba kwa jinsi nilivyoisoma sasa mimi sasa naomba niisome leo kwenye interview.
Mm.
Kwa jinsi nilivyoisoma ile tiketi, ufahamu wangu mimi sasa, Kwamba ile tiketi inaniambia naondoka saa 10, saa 10 alfajiri ndio naondoka.
Kwenye ufahamu wako sasa.
Kwa hiyo it means report time iwe saa 9 au saa 8, si ndio?
2 hours kabla ya kufly.
Yeah. So mimi nilichokifanya kwanza siku hiyo kaka, kulala kwanza, nikaanza kupanga panga vitu vyangu, nikaweka vitu vyangu sawa huku na huku, pochi pochi vitu vyangu. Mimi sikusema hata nataka nilale, stori zikopo nyingi, na rafiki yangu mmoja nilimuita. Basi mida mida kama saa 8 akaja na bajaji, nikiongozana na huyo mwenye bajaji na kuna mdogo wangu alikuwa anaenda kumsindikiza anaitwa Isa na Ajanta, walikuwa wawili. Kwa hiyo tukaondoka kwa pamoja. Kwa mimi ile saa 8 tu mimi nipo njiani na bajaji na iwai ndege.
Mm.
Sitaki kuchelewa ndege, nishaambiwa nisije nikachelewa ndege.
Ndio.
Kweli nafika pale airport, nikaingia zangu ndani, naanza kufanya zile process, napeleka vitu, naambia, "Ah, sasa mbona ndege yako inaondoka asubuhi hiyo saa 4 asubuhi?" Saa 4 asubuhi. Ukiangalia hapa ndio kwanza, si ndio hiyo saa 10 kasoro inaingia. Nikasema sawa, haina neno, nitasubiri tu. Nikakaa kweli mpaka kuna kucha. Kuna kucha pale mida saa 3 kama na nusu hivi, wakaanza kwamba haya Fly Dubai, abiria Fly Dubai mje hapa. Kwa pale tukaanza kwenda sasa pale, tukafuatilia vitu vyote nilikopo vitu Mwenyezi Mungu alinijalia vitu vyangu vyote vilikopo sawa, ila issue ilikopo hii moja, tiketi yangu ilikopo ina go, haina return.
Moja. One way ticket hiyo.
Yeah. Lakini na pale sasa watu wa pale airport wanataka tiketi ya go and return, hawataki tiketi ya go peke yake.
Ndio.
Hiyo ilikuwa changamoto sana, nikajaribu kuongea, yani ilikuwa changamoto upande wangu, kwa sababu mwisho wa siku pale wale watu wa pale airport hawakutaka stori zangu zozote zaidi ya tiketi ya kurudia basi. Wakaniambia wewe ongea na bosi wako, katie tu tiketi, haina neno, vitu vyako vyote mbona vipo sawa, alafu jitahidi kabla ndege haijaondoka. Kwa hiyo wakati nafanya organize naongea na bosi, bosi mara nipe simu niongee nao, na nikawa naongea na yule brother ambaye yupo kule, bana nipe simu niongee nao.
Mm.
Kwa hiyo ikawa ile wanaongea nao, lakini hakufanikiwa kitu chochote. Hata mimi katika ile kutia katika sababu sishajua sasa pipa ndio ile, afu nishaambiwa kila kitu changu kipo tayari.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda sasa uongee ile hali ya huruma kuonyesha kama unataka kulia, mradi mtu akwambie basi wewe nenda bwana mdogo wetu, lakini haikusaidia kitu.
Mm. Ndio.
Haikusaidia kitu. Mwisho wa siku akanambia ndege yako ishaondoka. Really? Niambia yes.
Do.
Mwisho wa siku ikabidi nimpigie bwana ndege, washaniambia sasa hivi ndege imeondoka. Kwa hiyo mimi sielewi kwa sababu kila kitu amesema kipo sawa. Issue ni tiketi ya kurudia na bosi hajakata. Basi baada ya kupigiwa tena bosi, bosi akanambia, ah, kwa ndege ishakuacha eh.
Mm.
Wale tena ananiambiaje? Nani watu wa migration, wewe rudi tu nyumbani, chukua mabegi yako urudi. Hapo nilipotoka kule sijaaga. Hapo sasa tena nirudi tena na mibegi inakuwaje? Tayari kwa tayari washanitoa kwenye mudi yote. Namrudia bosi, bosi ananiambia wewe leo unaondoka. Nenda ofisi za posta, kuna ofisi zao hizo, elekea posta, kuna ofisi za nani Fly Dubai. Kuna vitu mimi hapa nitaongea nao.
Mm.
Wewe cha msingi nenda. Kweli nikaelekezwa, nikafika maeneo ya posta uhamiaji kwa mbele kule kuna ofisi yao Fly Dubai. Kweli wakaenda wakawa wameongea ongea, akanambia unaondoka usiku saa 2 au saa 2, kwenye saa 2 au saa 3 usiku ndo mnaondoka. Kwa hiyo nikachenjiwa tena tiketi nyingine. Kaambia wewe sasa hivi hapo una uwezo wa kurudi tu airport, haina neno. Nikiangalia saa pale ilikuwa mida kama saa 7, ikabidi nirudi zangu Kariakoo pale, sababu niko na marafiki zangu Kariakoo. Kaendelea kupiga piga nao story, kaagiza chakula pale kwa mama Faida, tukala msosi wetu na piga piga nao story. Sikuambia situation yote ambayo nipo nayo, na wengine wako ni wadogo zangu wa karibu, kama mmoja anaitwa Sele, alikuwa mdogo wangu wa karibu. Kwa hiyo sikumwambia kitu chochote. Kapiga story, ongea nao, nikasikilizia hadi saa 11, mimi huyo achukua tena gari narudi tena, narudi zangu airport.
Mm.
Basi narudi airport, imefika tena muda wa kunaniu wa kukaguliwa vitu, basi vimekaguliwa kaguliwa vimekaguliwa, kuwa na mambo mengi muda huo tena, kwa sababu toka asubuhi, yani wengi ambao walikopo wanasimamia pale asubuhi, kuna baadhi kama wawili pia walikuwepo pale usiku. Huyu alikuwa mara asubuhi moja mbili hivi, basi mwacheni tu aende na tiketi yake sasa hivi hapa.
Okay.
Basi Ndio ilinisaidia hiyo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Natoka pale naenda kupanda zile ngazi, siamini. Naambia watu wewe nenda sasa huko moja kwa moja. Nikafika pale na kwenye sehemu ya mwisho kukaguliwa vitu, nimekaguliwa, ndio haya. Nenda pale, naenda nakutana na kuna blaza ambaye alikopo chini, nikaenda tena nikamkuta juu kule. Akaniambia sasa hivi hapo fresh mdogo wangu unaondoka, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikujalia unapata chochote kitu basi tukumbukane. Ni mwenyewe nimekusaidia sana mpaka kufikia hivi. Nikamwambia sawa, nashukuru. Kweli anza kunionyesha pita hapa, sasa ndo naenda sasa kuingia kwenye ndege. Sasa
Eh,
yaani mpaka nafika naingia pale naonyeshewa na mhudumu pale, anambia siti yako elfu ngapi? 12,000. Ah, ile pale siti yako. Naenda nakaa pale, siamini. Eh, ndo ndege hii.
unapiga belti yako.
Eh, hapo je bado kwanza naanza kushangaa kaka.
Eh, unajiona ndo nimo ndani ya pipa sasa hivi.
Nashangaa bana, naambia leo iko ndoto, leo ndo kweli. Naambia hapa lakini ndo naondoka peke yangu hapa, ila no stress, Mwenyezi Mungu atajalia. Kweli pale, maana tuko kwa abiria, tuko sio wengi, tunafunga mkanda, tunafunga mikanda pale, akaja yule mhudumu akatuelekeza baadhi ya vitu kweli. Chuma hiyo sasa inaanza kuondoka,
Mm.
tunaondoka ikopo, tukitoka pale Dar es Salaam tunaenda kutua, tunatua Zanzibar. Zanzibar kidogo ndo abiria walikopo wengi, tukatua pale, tukachukua baadhi ya abiria wengine, safari sasa kuelekea Dubai.
Okay.
Aisee brother, nili kwa sababu kuna muda kuna uoga unakuwa nao, alafu kuna muda sasa unakatika ule uoga, unasema bwana, mimi si mtoto wa kiume liwalo na liwe, kitachotokea ndo huko huko, tiketi mimi sinayo.
Sawa sawa.
Mtu asiouliza ndo atapotea, lakini ukijiwekea kwamba ile hali ya kuuliza huwezi kupotea hata siku moja. Lakini ukijiwekea sehemu kitu ukijui, alafu unataka ujuaji bila kuuliza, haki ya Mungu huwezi kufika.
Eh, unajitia ujuaji wakati hujui.
Eh, wewe kama hujui kubali tu ujinga bwana, ya samahani, kuna moja mbili tatu kweli. Sasa hiyo ndo first time ukumbuke, sasa ndo naingia kwenye pipa na Kiingereza changu chenyewe hicho ni cha kubabaisha.
Mm.
Kwa hiyo sasa nishafika Dubai, tunatakiwa tuchange ndege. Kwa sababu mimi nimefika pale Dubai, ikabidi tulipofika tulifika mida kama saa, nakumbuka ilikuwa kama saa 10 hivi, 10 kuelekea 11 alfajiri.
Ndio.
Tumefika pale tukashuka, kwa sababu mimi niko safari yangu inaendelea na niko naunganisha naondoka na ndege nyingine. Kwa hiyo baadhi ya mabegi natakiwa mabegi yangu yashuke. Kwa hiyo sijui begi naenda kulipata wapi, na begi moja la mgongoni, begi lingine sijui nalipata wapi. First time ndo natua Dubai na ni international airport, airport kubwa sana. Yaani hata hii ya kwetu bado sana. Inaweza nikasema naweza kaingia hata kama sasa hivi wameboresha labda mara mbili mara tatu ndio ije ipate. Lakini bado hatuwezi kuwafikia Dubai kwa airport. Airport yao ni kubwa sana na ni ya kisasa, ina kila kitu. Kwa hiyo nimefika pale sasa sielewi ile begi naenda kulipata wapi, nakutana vipi na tiketi yangu inaniambia na inaruhusu niishie pale pale wapi pale Dubai, lakini bosi wanasema natakiwa niende Irani na sina visa ya Irani.
Dubai, yeah.
Kwa hiyo ikabidi nifike pale haraka haraka niambie bwana, mimi sasa hivi nika connect wifi pale bwana, mimi nimeshafanikiwa kufika, nipo sehemu fulani sasa, lakini visa inaruhusu hapa, inakuwaje? Anambia usijali, wewe usitoke tu hapo, si hapa tuna change nyingine, tunakukatia tiketi na tunakufanyia na mpango wa visa kuingia Irani. Kweli basi pale pale bosi walifanya, sijajua kama alifanya labda before, lakini muda sio mrefu pale akanitumia tena visa nyingine na akanitumia tiketi nyingine. Kwa baada ya kuonyesha pale kwenye zile migration zao, wakanielekeza, nikaulizia begi, begi wakanielekeza nenda kule, kuna sehemu fulani ulizia, utafika kwenye sehemu ya mabegi. Basi nikauliza uliza kama hivyo ninavyokuambia, ukiuliza huwezi kupotea. Ila uzuri pia airport ya Dubai kuna Wakenya kidogo, Wakenya wengi pale wanafanya kazi, kwa hiyo wanaongea Kiswahili. Sometimes akikuona wewe black, kuna muda mwingine wanakuongelesha Kiswahili. Kwa hiyo kuna muda mimi nilienda kuulizia kumuomba, kuna jamaa nilikopo nimemuona, ikabidi nimuulize vizuri hivi na hivi, akaniambia. Sasa nikamkuta ananijibu Kiswahili. Nikamwambia wewe Mswahili, wewe ni Mtanzania? Akaniambia hamna, mimi ni Mkenya, lakini nenda sehemu fulani, ukielekea pale utakuta kuna sehemu utakuta kuna mabegi yanapita, kwa hiyo liangalie, inaweza ukalikuta hapo begi lako.
Mm.
Nikamwambia sawa. Kweli kafanikiwa pale, ikopo nini si nini namba 7 ile sikumbuki, maana muda kidogo.
Basi kweli nikakuta mabegi yangu yenyewe ndio alibaki tena, alikuwa yazunguki, yashachukuliwa amewekwa pembeni, kwa sababu ina maana yalishazunguka sana, mwenyewe haonekani.
Kwa muda mrefu, sawa sawa.
Kwa hiyo sasa alichofanya kwa hiyo alichukuliwa tu yamewekwa pembeni. Kwa sasa nikachukua pale, nianze sasa kuuliza ndege yangu nyingine kuchange.
Okay.
Naona kaka, nauliza ndege yangu nyingine ambayo natakiwa nende kuifuata. Nikafuata zile process, kuna sehemu nikaelekezwa pita huku nenda huku. Sasa kuna sehemu nikakuta kuna vigeti pale. Katika hivyo vigeti ni lazima uwe na kuna coin unakuwa unanunua, unatoa pesa ndio unapewa hizo coin. Kaka, mfukoni sina shilingi 10, unasafiri sina hela. Na hata kule Tanzania kuna muda alikopo wananigomea kwamba wewe unasafiri na tourist. Lakini sasa nionyeshe kadi yako ambayo utakuwa una hela yoyote ambayo inaweza itaweza wewe kukusaidia kwa kitu chochote. Kwa hiyo nikopo sina. Sawa, ikabidi sasa niongee na yule, maana nilimkuta kidogo naye anakimya pia naye Kiswahili, mtu ambaye yeye amekaa pale kwa ajili anapokea hiyo hela. Nikamwambia blaza, naomba nisaidie kwa sababu mimi naenda sehemu fulani na hii ndio mara ya kwanza na hapa nilipo sina chochote. Naomba nisaidie blaza yangu. Akanambia mimi msaada wangu wa kukusaidia wewe. Tumeona kuna watu wanapita tayari washalipia. Mtu akipita wewe kaa nyuma yake. Huo ndo msaada wangu. Kinyume na hapo mimi sina msaada sababu siwezi kukugea hizi free. Nikamwambia basi haina neno blaza. Kwa hiyo mimi nikopo nikiona kila mtu zile sehemu za kulipia zile nani, namsubiri mtu akipita, mimi nipo nyuma. Mtu akikata kona, mimi nipo nyuma.
Unaibia.
Naibia. Kwa hiyo mpaka ikafika stage kwamba inatakiwa nipande treni. Nichukue treni, kuna mento zile za umeme ili nifike hiyo sehemu na nafika sehemu yangu.
Yeah. Terminal ambayo unatakiwa uende ukapande ndege.
Nikasema ndo hivi. Leo mbona kazi ninayo? Mimi sitopotea kweli, najiuliza mwenyewe. Naingia kwenye metro pale, kuna watu walinisaidia kweli, tukaendaenda, tumetembea kama kwenye metro nahisi kama ni dakika 10, sio muda mwingi sana, kama dakika 10 au dakika 8 I think, kama hicho. Nikafika pale, niliposhuka nikaendelea tena kupata zile prosesi zingine, kaenda sehemu za ku nini zile za kukagua tena vitu vyako vingine, kwa sababu bado pia napo kuna utaratibu mwingine wa kukagua, ufungue begi lako likaguliwe, si vitu gani. Maana niko na hapo nimebaki na hilo hapo ndio bado na mabegi furu na begi la juu na mabegi yale ya kwangu mengine begi moja. Kwa hiyo nikafika pale, nikafika tena sehemu za tiketi zile, nikaonyesha tiketi, nikatolewa tiketi yangu, begi langu la chini likaenda. Umeona, nikamwambia sikilizia hapo, fuata process moja kwa moja sasa naenda kwenye basi. Yaani hapo tena nimetoka kwenye ile mento, nikaambia tena nipande basi. Kaenda tena kwenye basi. Huwezi amini, ile kuna sehemu napofika ile nahisi nilikuwa ni sehemu ya mwisho ambacho chumba chetu ambacho tulikata zile tiketi ambao wote mnatakiwa, kuna sehemu msafiri blaza, unaelewa. Kuna sehemu ambapo mnakuwa mnakaa watu ambao mnataka kuondoka wote. Mnasikilizia nani utaratibu wa ndege yenu. Sasa pale mimi nafika pale kaka, watu walishanyanyuka wote, mimi niko nataja jina tu. Yaani na maana mimi ndio niko nachelewa.
Mm.
Basi nafika pale naambia wewe wai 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 ndege yako iko. Basi na kweli nachukua begi langu mimi huyo, naingia tena kwenye ndege sasa. Naingia kwenye ndege hiyo ndio moja kwa moja nipeleke nchini Iran.
Sawa. Hiyo safari yako ya mwanzo umetoka Tanzania kwenda nje ya Tanzania au nje ya Afrika.
Nje.
Sasa turudi kwenye kazi yako yenyewe sasa ya sarakasi. Umefika Iran na imani kazi ikafanyika vizuri.